Karibuni watazamaji wa Spruce TV Online. Tulikwambia bado tuna kipindi chetu ambacho kinaitwa Kitalu cha Maarifa. Hicho ni kipindi kizuri sana ambacho kinakufundisha wewe kijana, kitakufundisha wewe mzee, kitakufundisha wewe mama na jamii yote ambayo inahitaji elimu. Leo tuko kwa ajili ya kukufundisha kujua nini maana ya Kitalu cha Maarifa. Leo tuko na mtaalamu hapa, yeye ni mtaalamu wa elimu nyingi sana. Vijana, msikae mbali, kaa karibia na TV yako Spruce TV Online. Utapata elimu kubwa sana kutoka kwa Rasta. Yeye ana elimu kubwa sana. Spruce TV Online utatupata kwa YouTube. Ukiingia YouTube, share, like, comment, tutakufuata pale uliko, kuna namba zinapita hapo. Niambie mtaalamu.
Amani sana, amani sana, amani.
Leo tumekutana tena katika swala letu la Kitalu cha Maarifa.
Ndio, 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 ndio. Kitalu cha Maarifa, sehemu pekee panapooteshwa mimea pamoja na fikra za binadamu.
Sehemu pekee
Panapooteshwa mimea pamoja na fikra za binadamu.
fikra za wanadamu.
Yeah.
Hii nataka tuje baadaye watu kujua hii ina maana gani.
Sawa.
Hebu niambie mtaalamu, leo tunazungumzia nini kwenye kipindi chetu cha Kitalu cha Maarifa?
Ya, katika kwanza niseme kwa wageni wa kipindi chetu kutuona kwa leo tena, nasema ni naitwa Gaspar Shirima na elmaarufu ni Gorila Mtikisa Msitu wanavyoniita washabiki wangu. Sijui kwa nini wakaniita hivyo, lakini tunapaswa kupokea mashabiki wanavyokuita jinsi walivyopendezewa na tuona nacho.
Kabisa.
Okay, leo somo letu la leo litakuwa ni kwanza, mimi ni mwanazuoni mwenye elimu ya Kiafrika na ni mkufunzi wa elimu kuu kutoka ndani ya juzuu kuu la Kiafrika, yani INI Defense or Cabral Legacy. Niseme tu kwanza, nitakuja kuelezea baadaye kuna tofauti kati ya msomi na mwanazuoni. Mimi sio msomi, lakini mwanazuoni.
Ukisema, kabla tujaendelea, ukisema mwanazuoni unamaanisha nini? Mwanazuoni wa chuo cha Kiislamu ama msomi yoyote ni mtu ambaye msomi si mtu ambaye yote amesoma tu ama ameishia darasa.
Msomi hawezi kuwa mwanazuoni.
Kwa nini msomi hawezi kuwa mwanazuoni?
Hawezi kuwa mwanazuoni kwa sababu mwanazuoni ni mtu ambapo au kuyafanya aidha yanatoka ndani yake yeye au amerithi ndani ya elimu yake ya taifa, yani nationalism, ndani ya utamaduni. Msomi anafundishwa ndani yake, ndani ya nchi na kutoka nje, na watu mbalimbali kutoka sehemu yote duniani wanaweza kumfundisha msomi na akahitimu kile alichotaka kujifunza.
Mtazamaji, umesikia hiyo elimu?
Yes sir. Yeah,
Mimi nimepata na mtazamaji wangu amesikiliza hicho. Okay.
na ndio maana ukaniambia mwanazuoni wewe ni wa Kiislamu au uko sahihi?
Niambie sasa leo tunadili na nini? Ama ni wa Kikristo
Umeona sasa eh? Wanazuoni wanaofundisha Afrika ni wale wenye elimu ya Kizungu na elimu ya Kiarabu. Ndio maana umesema haraka ni wa Kiislamu au wa Kikristo.
Ama
Unaona sasa eh? Mara nyingi Afrika haitumii wanazuoni wake wa ndani. Ndio maana ninaposema ni mwanazuoni mwenye elimu ya Kiafrika, mara nyingi watu wanahamaki. Ni athari hii, ili nchi iendelee inaongozwa na wanazuoni wake.
Ndio.
Mwanazuoni mwenye elimu ya Kiarabu akitoka Uarabuni anafundisha elimu ya Kiarabu, na yule mweusi aliyoko hapa anapofundishwa anakuwa ame adapt kutoka kwa yule master wake kutoka Uarabuni. Mwana mzungu anapofundishwa na mzungu ana adapt kutoka kwa master wake yule mzungu. Huyu mzungu anafundisha, kama ni mwanazuoni anafundisha habari za Westernism.
Westernism.
Yeah. Kama ni mwanazuoni anafundisha Pan-Africanism.
Pan-Africanism.
Africanism, Uafrika wa Kiafrika kutoka ndani ya jamii ya watu weusi all over the world.
Mtazamaji, umesikia? Hiyo ni elimu kubwa sana.